Mwali wangu we, uko wapi mwali wangu, namuona leo mwali wangu, uko wapi mwali wangu, namu we Najima, uko wapi we Najima, nakuona. Ay, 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 ay. Ni balaa sana Najima leo, na ni balaa sana. Haya. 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 Haya, kale vizuri. Ancheni bage nuba michigo yangu cha. Tatizo lenu dogo sana sana. Kwa mtindo ndiyo mwisho wa matatizo. Tatizo lenu dogo sana nyinyi.
Sasa mganga, unaweza kutuambia tatizo ni nini?
Unataka kujua tatizo? Tatizo analo huyu mumeo. Huyu ndo analo tatizo.
Mume wangu?
Hai.
Mganga, mimi na matatizo?
Umesahau?
Tatizo gani?
Umesahau? Hey, haya, nitakukumbusha. Najma. Haya. Mreje tatizo, mkumbushe huyu. Tizameni pale. Angalia pale. Unamkumbuka huyu?
Basi kanikimbiza, niambia ataniua, mwisho wa siku nikashtuka.
Bwana, hizo ndoto tu bwana. Dada, endelea kulala. Sawa?
Mimi hata
Ndoto tu.
Samahani.
Baby.
Hivi kweli nimemkosa mtoto mrembo kama yule? Hapana, haiwezekani. Mtoto mwenye figa nzuri, mwenye umbo la kuvutia, ambaye anaweza kumdatisha mwanamume wa aina yoyote ambaye anapita mbele yake. Hapana, Haiwezekani. Ni lazima nimpate. Ndio, nitahakikisha ninampata.
Baby.
Samahani binti. Samahani, nakuomba. Nakuomba. Naam. Habari yako? Samahani, nafikiri sio mara yangu ya kwanza kukuona machoni kwangu. Unifahamu? Jina langu naitwa Babiti, lakini nafikiri kama unakumbuka tuliwahi kukutana katika duka moja na nikakutana, yani tukagongana kimbele kidogo kwa bahati mbaya.
Sasa sikumbuki kwa kweli. Unajua mtu ambaye kugongana tu
Na vile vile nikahisi kama utakuwa umeumia.
siwezi kukumbuka. Kwani ilikuwa lini hiyo?
Ilikuwa ni jana tu.
Yule mkaka tulopishana asubuhi hivi tukagongana.
Nikahisi kwamba nimekuumiza.
Ni kweli lakini nishapona.
Okay, sijali. Unajua nilikuwa nakutafuta tangu asubuhi. Nilikuwa na shida kidogo na wewe na ingekuwa ni vyema sana kama ungeingia ndani ya gari tukaongea kidogo.
Hatuwezi kuongea hapa hapa.
Hapana, ingekuwa vyema zaidi tukaongea ndani ya gari.
Okay, basi ngoja nichukue mzigo wangu ili nikitoka niondoke.
Samira, kama nilivyokueleza kwamba hapa ndani naishi peke yangu, ila tu kuna kitu kimoja nataka nikuambie kwamba ningehitaji uwe mama mwenye nyumba hii na mimi niwe baba.
Nashukuru sana kwa kunipa majukumu makubwa kama haya. Ila sikutegemea kama ungenithamini kiasi hichi.
Samira, yani usijali, kwa mrembo kama wewe, Yaani ni mengi tu yani ambayo bado hujayajua.
Nitafurahi zaidi pindi nitakapojua. Ila kuna kitu sijui naweza kukuuliza.
Unaweza ukauliza tu Samira.
Hivi ni kweli unanipenda Baruti?
Samira. Hilo sio la kuuliza, wewe tilia mstari tu. Eh?
Je, unaweza kunilinda?
Yaani mimi nitakulinda, nitahakikisha naweka ulinzi wa kutosha, yani mpaka pale kifo kitakapotutenganisha.
Vizuri. Ila kama unataka kuwa na mimi kuna masharti ambayo unatakiwa kuyafuata.
Masharti? Masharti gani?
Ni mepesi. Kama tutakuwa pamoja, hatutakiwi kuingiliana kimwili mpaka zitakapotimia wiki 2.
Samira, hilo tu. Yaani wala usijali. Mimi hata kama ungeniambia mwaka, niko tayari kuvumilia.
Ni wanaume lakini waga ni waongo.
Sio mwanamume mimi jamani.
Wachafu mbona na
Hamna, mimi nakupenda jamani.
Mbona hujanikiss tangu nije?
Hilo tu. Njoo baby. Hebu sasa jamani.
Nilikwambia nini na umefanya nini?
Samira. Ni shetani tu alinipitia.
Kelele! Wewe unamjua shetani wewe?
Samira.
Unamjua shetani? Hivi ukikutana na shetani wewe unamfahamu? Basi tufanye unatembea njiani umekutana na shetani utamjua wewe? Eh?
Siwezi kumjua Samira. Samira. Naomba unisamehe kwa kitendo nilichokufanyia jana usiku. Kwani sijategemea kufanyia kitendo kama kile. Eh? Ni pombe tu ndio imesababisha yote haya Samira.
Kunywa pombe, ukategemea kwamba hata nikifanya kosa Samira nikimwambia nisamehe atanisamehe.
Hapana.
Ndio. Haya. Tufanye nimeshakusamehe.
Asante mpenzi wangu.
Tufanye nimeshakusamehe. Nimeshakusamehe. Lakini hata kama nikikusamehe ni kazi bure, kwani kwetu ukitenda kosa hausamehewi na ni lazima upewe adhabu kulingana na kosa ulilotenda.
Adhabu? Na utapewa adhabu gani?
Adhabu yangu mimi
Adhabu yako ni kifo.
kinachokushangaza hapo sasa ni kitu gani wakati wewe ndio chanzo cha haya matatizo yote?
Mimi nashangaa kosa lenyewe. Kosa lenyewe ndogo, alafu adhabu yako hukumiwe kifo. Mimi leo sina kosa kama kosa lenyewe.
Hata kama nikikupeleka kwetu ni kazi bure, kwa sababu namjua babangu, namjua mamangu, hawezi kukusikiliza hata kidogo, wala hawezi kukuelewa. Na hilo halipingiki, kwa sababu hiyo ni mila na desturi yetu. Kuna masharti nataka nikupe.
Masharti?
Naomba unisikize kwa makini. Unisikia? Naomba unisikilize na unielewe. Moja, naomba pindi nitakapokufa mwili wangu uzikwe ndani ya hii nyumba yako.
Samira, inawezekana vipi kuzikwa hapa ndani Samira?
Nisikilize kwanza, nisikilize, sijamaliza. Naomba unisikilize na unielewe na unizingatie haya ninayokuambia. Pili, naomba usisubutu kuoa mwanamke yeyote hadi itakapopita miezi 3. Umenielewa?
Sawa Samira.
So unaitikia sawa, baadaye unakuja kufanya mambo tofauti, kwa sababu ukifanya tofauti utasababisha matatizo makubwa sana.
Hapana, sitarudia kosa tena. Mimi pia nakupenda Samira. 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 Nani?
Ndani hapa.
Oh, Dani.
Yes kaka.
Karibu bwana.
Asante.
Karibu sana. Fresh.
Baba zile njoo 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 sasa nimefika namhitaji kuona shemeji.
Hapo umechelewa. Ushanisoma. Yaani muda sio mrefu kuondoka sasa hivi.
Unajua cha masiala yako ajabu ajabu.
Sasa Dani, na maana mimi nakutania ndugu yangu. Mimi nakwambia ukweli, yaani kakusubiri sana unajua.
Shemeji!
Na maana Dani uniamini?
Shemeji! Usinizungue wewe.
Aya.
Sasa ina maana simu zote ulizokuwa unanitext kwa.
Dani, mimi nakwambiaje? Yaani amekusubiri vya kutosha. Ndio maana mimi ikabidi niondoke. Eh?
Unajua mambo ajabu ndugu yangu. Haya masiala kabisa kaka.
Lakini Dani, una wasiwasi gani?
Nina hamu ya kumuona Malkia wa Nuru katika hii nyumba.
Si yupo. Yupo. Unasikia? Yupo. Yaani ninachokwambia kwamba yupo.
Yuko wapi?
Sikwambia kwamba kesho anarudi.
Sasa ina maana kumbe ulimwambia kama mimi nitakuja.
Mimi nilimwambia kwa sababu jana tumewasiliana kwenye simu bwana. Nikamwambia kwamba utakuja, lakini mbona alikusubiri sana akaona muda umekwenda. Na akadai kwamba kwa sababu kesho atakuja, basi bora. Unaona?
Yaani ndugu yangu mzuka wote umekwisha ukata wote. Mchezo ni hamu hamu kaka. Tusipoteze muda kaka. Acha basi mimi niweze kuwahi.
Au vipi?
Kama vipi nini?
Sawa.
Tutaona tena.
Basi poa mwanangu, unajua mimi sikusindikizi.
Tutawasiliana basi.
Sikusindikizi.
Usijali, usijali.
Basi poa kaka.
Haya bwana, kesho ndugu yangu.
Tuko pamoja.
Poa poa.
Poa poa.
Haya.
Poa.
Mabwana. Aya, hey.
Sasa mganga, inakuwaje sasa?
Kwanza tumuliche yeye mwenyewe. Je, alifanya haya yote? Muliche mwenyewe. Hadi ulifanya haya?
Ndio
Na huyu mwanamke Jamila unamukumbuka?
Haya.
Kumbe wewe muongo, sio?
Wai, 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 wai.
Matatizo yanamtokea unashindwa kuniambia.
Wai. Sio wakati wa kulumbana bwana. Sio wakati wa kulumbana. Sikira. Kinachotakiwa hapa ni ushirikiano wenu ili tuweze kumtokomesha huyu Samira. Mkiniuchi hapa nitaendelea kuwaacha Samira wamalize wote kama alivyomaliza huyu. Hapa sio sehemu ya kulumbana kabisa. Sawa? Lete mtumishi. Huyu naye nimemtuma karatasi, jaleta. Nikatafute karatasi mwenyewe. Kwanza nikatafute kule karatasi. Karatasi nikatafute hapa.
Sasa Baruti, kwa nini sikutuambia ukweli ndugu yangu? Yaani unajua kila kitu hapa tufiche. Unasababisha matatizo ndugu yangu.
Dani, hapana.
Ah.
Yaani msinilaumu kwa sababu mimi nilikuwa sijui kwamba yule ni jini.
Oh,
Kwa hujui wapi?
Nilikuwa sijui.
unachungumucha nini bwana? Hai. Nachungumucha chungumucha nini? Haya. Ngoja niwafungile dawa hili mwende mkashike. Fika mlangoni kwenu. Kabila moja ingira ndani. Nachika ile nje pale. Sawa?
Sawa.
Nakupa wewe Baruti wewe. Hapo wewe ndo chanzo cha matatizo yote wewe. Sawa?
Sawa mganga.
Haya wewe ukachike hiyo. Fika mlangoni nje bado unachika. Unachikia Baruti.
Sawa.
Sasa ukichelewa Baruti itakubarukira wewe. Sawa? Haya. Wewe njoo hapo kale. Hii hapa. Haya, mnaweza kwenda. Naweza kwenda eh?
Asante sana mganga.
Haya, haya. Karibuni tena.
Nashukuru sana.
Kalia sana Baruti, ushike dawa hiyo.
Haya. Sawa.
Sawa?
Mimi nitafanya hivyo.
Fanya hivyo bwana.
Nitajitahidi.
Samira mbaya sana, atawamalisha.
Sawa.
Fanya hivyo. Sawa? Haya. Haya kulongola bene, kulongola bene mugani. Kulongola batume balongole. Kulongola kiyanga. Arango bayo kulongola mabumba balongole. Haya bene kiyanga. Oba kulongola kiyanga balongole.
Anisha! Anisha! Anisha!
Abe!
Hivi nani anayeniita chura? Alafu sauti kama ya dada Lisa.
Aya, nakuja.
Ina maana muda amerudi kutoka kwa mganga. Lakini sasa sauti ya wapi?
Dada! Dada!
Njoo, niko huku bafuni.
Dada! Dada! Dada!
Haya. Uramucha michimu na baba chikule mucha muchimu. Bana jima mucha wako silale. Hey. Masha wanchi murugachi bana tulongole. Tende gachi. Ramucha michimu.
Walete wabara na pwani waje. Hey. Uendelee na mrugachi hapo. Kwamba si siku ya kulala, hebu ni siku ya kutenda kazi, siku la Ijumaa ni siku la kazi, ni siku ambayo misimu yote imefunguka. Wabara wamefunguka na wapwani wamefunguka, wabahari wako macho na wanchikavu wako macho. Haya, limukeni, amukeni tutende kazi, amukeni musilale. Oh, Samira, karibu sana Samira, mmiliki wa bahari. Karibu.
Asante sana kwa kunituliza. Mimi ndio Samira, na ninapotaka kitu changu hakuna kunizungusha.
Samira,
Umeniudhi sana Chiro, yaani umeniudhi, sijapenda hata kidogo.
nimekuuzi nini Samira, ewe mmiliki wa bahari?
Ina maana unajifanya ujui ama ni dharau tu?
Hapana, sijui Samira, sijui
Baruti ameniudhi sana, na lazima nimuoneshe kwamba mimi ndo Samira. Lazima ajue kwamba mimi ndo nani.
Samira. Lakini kwa nini unawauzuru watu wengine ambao hawana hatia?
Katu siwezi kumdhuru mtu asiyekuwa na hatia, na kama ukiona mtu namdhuru ujue ana hatia kubwa sana kwangu.
Unataka kufanya nini Samira?
Nataka nikuadhibu kulingana na kosa lako.
Kosa gani nililokufanyia baba Samira?
Kwa nini unamsaidia mtu ambaye amenikosea? Unamaanisha unataka kupingana na mimi, sio?
Hapana Samira, siwezi kupingana na baba, kwani baba ni mkubwa kwangu. Siwezi.
Sina muda wa kubishana na wewe.
Dani, nisikilize tafadhali.
Nakusikiliza malkia wangu.
Unajua Dani, mimi napenda mtu ambaye anapenda kunisikiliza.
Moa, si nimekwisha kuambia ninakusikiliza. Ongea haraka haraka, fahamu kwamba kuna watu wanasubiri hapo nje.
Kwa hiyo watu wako ni muhimu kuliko mimi.
Na wao simaanishi hivyo, ila japo na wao wana umuhimu katika maisha yangu.
Mimi sitaki uende. Basi mimi naomba usiende.
Kwa nini hutaki niende? Kwa nini hutaki niende?
Lakini Dani, unajua kwamba mimi natoroka nyumbani kwetu kwa sababu yako.
Hilo nalijua.
Basi kama unafahamu mimi sitaki uende.
Moa, upo tayari kuona nimepoteza maisha yangu?
Dani. Dani.
Halo? Amina, amina, amina. Mko wapi? Oh, sasa mimi sipo kanisani, nipo nyumbani. Hebu uko nao wenzako, umekuja nao wenzako kwa ajili ya maombi? Sawa. Sasa nafikiri mngekuja hapa nyumbani kwa ajili ya kufanyiwa maombi. Msio na wasiwasi, karibuni tu. Aya, asante sana, mbarikiwe. Okay.
Sasa nafikiri ni vizuri tukaanza maombi yetu kwa sababu naona wote tumekwisha enea.
Hapana kwa mchungaji, hatujaenea, hatujafika wote.
Kwa nini? Wengine wako wapi?
Wenzetu tumewacha kanisani.
Mimi nafikiri kwa sababu tunaombea na kubariki hii misalaba na kuitia nguvu ya Roho Mtakatifu, na ya kwenu nitawakabidhi, alafu nitawapatia pia na ya kwao wapelekee.
Tashukuru kwa mchungaji.
Sawa. Kwa hiyo tunaanza maombi sasa rasmi. Baba Yesu Kristu wa Nazareti uliye hai, tumekaa hapa kwa heshima, unyenyekevu, tunasema asante kwa maana umependa tufike hapa siku ya leo. Baba, tunaharibu na kuvunja kila ila za shetani katika jina lako. Tunakwenda kinyume na nguvu za giza katika jina lako. Shetani ushindwe katika jina la Yesu wa Nazareti aliye hai. Baba, ukapate kuwabariki hata watakapokuwa wamejisikia uzito kwenda kufanya maombi, wawe wepesi. Baba, ukawabariki, ukawatia nguvu, shetani akapate kushindwa katika jina la Yesu, kwa maana unatupenda. Baba, ukapate kuwabariki hata wale wengine ambao hawana wachumba na wangefuatwa na wachumba wasiofaa, ukawaepusha nao, ukabariki wapate wachumba wa maana. Baba, ukaondosha vurugu baina ya wale wachumba wenye kutaka kuwa pamoja, warudi wawe salama katika jina lako. Baba, ukapate ukibariki misalaba hii, iwaongoze hata barabarani, waepukane na ajali za njiani, wasije wakageuzwa kinyume na taratibu zako Bwana Yesu. Ukapate kuwaongoza wao na familia zao, ukapate kuwaongoza wao na wazazi wao, ukapate kuwatia nguvu wanapokuwa kanisani, wafanye ibada kiutakatifu. Baba, katika jina lako Yesu wa Nazareti tunasema asante kwa maana umeweza kubariki misalaba hii. Tunasema asante katika jina lako unaishi na kutawala ulimwenguni. Amen.
Amen.
Tunasema pia asante. Tutakubariki kila utakayechukua msalaba huu ili uweze kuongoka nao vizuri. Utakusaidia, ndio utakuwa kinga yako popote utakapoelekea. Na wale wengine ambao hawajakuja utawapatia msalaba huu, hii miwili, waende wakaitumie. Huu mmoja na huu mwingine utawapatia wale wengine ambao hawajakuja.
Asante mchungaji.
Lakini kumbuka sharti ni kwamba haturuhusiwi kutembea popote pale pasi na msalaba huu. Kumbuka msalaba huu ni kinga yako na ni kosa kubwa kabisa kutokuvaa msalaba huu. Una nguvu, una maombi ya Roho Mtakatifu. Hakika utamteketeza shetani na atashindwa.
Asante sana.
Nawapenda sana kwa sababu Bwana alishawapenda na mimi lazima niwapende.
Tunakaribisha nyumbani kwetu.
Maandiko anasema mpende adui yako kama unavyojipenda. Sasa kama wewe si adui, nataka upendwe zaidi ya adui. Asanteni sana.
Asante kwa mchungaji.
Haya, okay.
Basi nashukuru.
Biblia yangu niliweka hapa.
Oh.
Anyway, nini? Okay, iko juu. Hii ni silaha nyingine kabisa.
Haya baba mchungaji.
Asante, mimi siwasindikizi. Bwana atawasindikiza.
Haina shida. Asante sana.
Baby, unataka kuniambia matatizo ndio yamekwisha?
Yeah, sasa hivi ni amani kwa kwenda mbele. Hakuna jini anaweza kufua dafu mbele ya msalaba.
Unamaanisha power of cross?
Yeah, power of cross.
Sasa mbona mapema hujasema matatizo mengi yametokea? Na wewe kumbe unajua ile swala moja na mapema.
Unajua, nilitaka kuwapeleka mapema, lakini katika maisha yangu sijawahi kukutana na watu wabishi kama shemeji yako na kaka yako. Wewe unafikiri kama sio siku ile kwenda kuwashauri pale, unafikiri wangekubali? Wasingekubali.
Baby. Unajua tangia nimefika sijakuona ukiwa katika hali ya furaha ambayo nilikuacha nayo kipindi naondoka. Tatizo ni nini hasa?
Dani, siwezi kutaja tatizo wakati tatizo unalijua.
Mimi?
Ndiyo wewe.
Mbona mimi sijui lolote? Endapo ningekuwa nalijua mama asingeweza kukuuliza.
Dani, usipende kunifanya mimi mtoto mdogo. Unajua kabisa natoroka nyumbani kwetu kwa sababu yako. Alafu nakuja hapo unaniletea dharau. Maana yake nini?
Hivi unavyosema hivyo unakosea. Dharau gani ambayo mimi nimekuonyeshea?
Baby, you see?
Yeah, sifahamu.
Leo nimekwambia nini?
Sijafanya kitu.
Hujafanya kitu.
Yeah.
Mimi si nilikwambia usiende kwa baba mchungaji na wewe ukaenda. Hiyo sio dharau.
Sikiliza mpenzi wangu. Naomba nisamehe kwa kile kitendo ambacho nimechokifanya leo kwa sababu ilikuwa ni mimi kwenda. Naomba nisamehe kwa hilo.
Naomba nisamehe. Dani. Unafanya makusudi ukijua kwamba Mwata nitamwomba msamaha afu atanisamehe. Sio?
Hapana, usifikie huko unaposema mama. Kila kitu kwamba kina wakati wake na kwamba nimefanya mimi makosa, nimeamua kukiri kwamba nimefanya makosa. Tafadhali naomba nisamehe kwa hilo. Nakuomba.
Nimeshakusamehe.
Nashukuru sana kusikia kwamba umenisamehe.
Usijali. Niko kwa ajili yako.
Are you sure?
Na Mungu ametuumba tusameheane 7 mara 7.
Nafarijika sana kusikia hivyo baby. Kwani kila napoitazama midomo yako mama ulivyong'ara na sababisha naona kwamba ni kama nuru fulani inang'ara. Nitazama hapo mama midomo meno yako yanavyoweza kumeremeta nafananisha na pointi za mahindi vile. Lakini kuna kitu kimoja tu ambacho nimeweza kukikosa kutoka kwako. Jambo hilo ni muhimu sana katika mwili wangu. Ni joto lako ambalo linaweza kanipa kuna boost fulani. Sasa nisingependa kukosa hicho kitu.
Mimi pia nimekumisi.
Kweli?
Tena sana. Sana.
Naomba nipe nafasi hiyo. Japo dakika 15 labda haitotosha, ila nusu saa ingekuwa zaidi.
Usijali.
Kweli.
Karibu sana.
Nafarijika kusikia hivyo.
Ningevua ingekuwa vizuri. Huoni kwamba ni vibaya kufanya mapenzi ukiwa umevaa rozari?
Oh. Yaani kumbe ni rosari tu ndio tatizo kubwa. Mimi nilifikiri labda mimi ndio na kasoro yote. Kama ni basi yaani tu haraka bwana. Kingine? Nafarijika sana mama.
Baby, nataka nikupe surprise leo.
Surprise. Mpenzi mama, mbona mbwembwe sana?
Mbona wewe una haraka? Kaa nikupe surprise.
Mama hamu mama, appetite. Unajua mtu kishamisi mtu wako muda mwingi.
Unajua long time sijakuona, nimekuandalia kitu kizuri. Funga macho.
Utoto huo bwana.
Unataka surprise utaki?
Mambo gani kufumbishana macho mama? Okay, nafumba misha.
Dani! Dani! Oh, Dani! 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 Dani, Dani! Oyo! Dani! Oya! Oyo! Dani! Dani, Dani! Dani! Oyo! Dani! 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 Oyo! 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 Chikibobu. Oya. Oya. Itozi.
Pombe sasa wewe. Oya. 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 Hello. Oya. Dani, Dani. Dani. Dani.
Lisa, mke wangu, mimi naona bado matatizo yanazidi kuendelea tu.
Hata mimi nashindwa kuelewa Baruti.
Nashindwa kuelewa kitu gani ambacho unashindwa kuelewa, na wakati wewe ndio unakuwa mstari wa mbele kwenda kwa mchungaji. Kitu gani usichokielewa wewe?
Hivi umeelewa au?
Nina akili zangu timamu.
Sikiliza.
Yani sikiliza nikwambie, mimi usiniletee ujinga, nina akili zangu timamu. Ushanielewa? Mimi sielewi vitu kama vya kijinga kijinga.
Hebu nisikilize bwana. Maneno mengine ni ya kuongea nyumbani. Huoni kama tuko baa?
Sasa ina maana tukiwa baa ndio nini? Baa kuna mtu ameleta mimi baa kwa pesa yake hapa? Mimi nimekuja hapa baa kwa pesa yangu na nitaongea na wewe mke wangu ninavyojisikia mimi. Hakuna mtu yote ambaye anaweza kaingilia. Umeshanielewa? Sawa? Nikaa baa eh? Kwa hiyo tukikaa baa ina maana mtu nani anaweza kaingilia mimi mambo yangu mimi ambayo naongea na mke wangu? Wewe unavyoona hapa ni nani anaweza kaingilia? Eh?
Mapenzi yamechakachuliwa, tanguo yamevuliwa, penzi yamelaaniwa bwana. Hapo zamani ya uziki mtu kanywa sumu, kisa demu wake amechukuliwa. Mapenzi ya dhati yapo tena hapa duniani, walopendana walisha kufaga zamani, wadanganyifu ndio waloja uraiani, wapenzi wanadanganyana. Mapenzi sasa yana mtoto wala mkubwa bwana, wanasema mtoto kwa mama lokuza. Mapenzi sasa si ya kupendana milele, siku hizi wanapendana kwa masaa. Namuonea huruma Abdu Bonge nyama, Dele kichwa cha muma kwa mke wake bwana, eti akenda kazini nyuma imani ana mawazo mkewe ana bwana ana la kufanya. Mademu wa kisasa mabwana wengi ndo diri, kuwa na wanawake wengi wala sio akili. Wanawake sio nguo kutwa we unabadili. Tano Mpemba mke umemsomea albadili, amuonea huruma.
Tunda, we Tunda, si nimekuita jamani? Tunda, njoo mara moja. We Tunda, si nimekuita? Njoo huko. Tunda, Tunda.
Okay. Sikia Lisa. Mimi nimekuleta hapa nia na mazumuni, ni kutatua ile tatizo la Samira. Japo unasema kwamba hapa ni baa, okay. Sio tatizo. Mimi nitapunguza sauti, sawa? Lakini nataka niseme hivi. Hivi ina maana gani misalaba kuvaa shingoni wakati haisaidii chochote? Inageuka ni mizigo, ni mizigo, ni mizigo. Na ndio maana hata kwangu nimeamua kuacha.
Mzigo?
Ndiyo ni mzigo.
Kumbe ndo maana umeamua kuficha msalaba wangu, sio? We Baruti, hebu muogope Mungu wako.
Wewe tulia mstari tu. Ndio maana yake nimeuficha. Kwani unasemaje? Sikia Lisa, mimi Mungu namuogopa sana. Tena sana kuliko unavyofikiria wewe. Lakini kama kweli misalaba inasaidia, ni kwa nini Dani afe? Hebu jaribu kutafakari tu, tumia akili tu za kawaida. Kwa nini Dani afe? Vitu vingine sio vya kuamini tu kijinga kijinga. Sijaona faida yake mimi.
Ni kweli kabisa mume wangu, lakini natakiwa na sisi tuamini. Kumbuka siku ile kwenye msiba wa Dani, wakati tunaenda kuaga maiti, alikuwa hajavaa kabisa msalaba. Msalaba ulikuwa pembeni kabisa, so inawezekana kikawa ndo chanzo cha kumsababishia matatizo. Simu yako inaita.
Sasha. Halo Sasha.
Johnson amegongwa na gari.
Unasemaje? Tunda amegongwa na gari? Wapi?
Maeneo ya Kagera.
Kagera, Magomeni Kagera?
Yeah.
Oh my God. Okay, tunakuja sasa hivi. Lisa. Sugani Lisa. Inuka twende.
Nini?
Inuka twende. Shika. Inuka bwana twende. Sasa unachelewa nini? Umesha baby. Nataka kuniambia matatizo ndio yamekwisha.
Yeah, sasa hivi ni amani kwa kwenda mbele. Hakuna jini anaweza kufua dafu mbele ya msalaba.
Unamaanisha power of cross?
Yeah, power of cross.
Sasa mapema hujasema matatizo mengi yametokea. Na kumbe unajua masuala moja na mapema.
Unajua, nilitaka kuwapeleka mapema, lakini katika maisha yangu sijawahi kukutana na watu wabishi kama shemeji yako na kaka yako. Wewe unafikiri kama sio siku ile kwenda kuwashauri pale, unafikiri wangekubali? Wasingekubali.
Bantu, acha kufikiri, utakuomba mkuu.
Lazima niwaze Lisa. Yaani hazipiti wiki mbili anakufa mtu. Hivi tutaishi hivi mpaka lini Lisa?
Hata mimi nashindwa kuelewa. Kwa nini?
Lakini mimi nina wazo.
Wazo gani?
Unaonaje kesho asubuhi tukaenda kwa Sasha ili tuangalie upande mwingine? Pengine tunaweza tukapata msaada.
Hilo wazo zuri.
Manake misalaba tumepewa, lakini tunaona watu wanazidi kuangamia. Naelewa Lisa kwamba mimi na wewe hatuna kinga yoyote. Kwa hiyo ina maana tunaweza tukaangamia wakati wowote. Vipi mke wangu, mbona unalia?
Nafikiri usiku wa leo kama hutotuacha salama.
Lisa, usijali mke wangu. Mungu yupo pamoja nasi. Sawa? Usijali. Penda sana Lisa.
Nani? Nani?
Ni mimi baba mchungaji.
Oh, baba mchungaji, karibu sana.
Asante sana.
Karibu sana baba mchungaji.
Nashukuru.
Afadhali hata ulipokuja.
Bwana asifiwe.
Amen. Yaani umefanya vizuri ulipokuja baba mchungaji, maana hali imezidi kuwa tata hapa nyumbani. Hapa nilikuwa namsubiri tu msaidizi wangu aje ili nije kanisani.
Najua na ninahisi misalaba yenu imeshaanza kuishiwa nguvu,
Kweli?
na nahitaji niifanyie maombi ili iwe na nguvu zaidi.
Vipi
Niko sawa tu.
baba mchungaji? Vipi baba mchungaji?
Niko sawa tu. Na ninahisi misalaba yenu imeshaanza kuishiwa nguvu,
Kweli?
na nahitaji niifanyie maombi ili iwe na nguvu zaidi.
Nitashukuru sana baba mchungaji, nitashukuru sana.
Nyanyuka tuifanyie maombi. Misalaba ina nguvu zaidi. Toa msalaba, toa, toa. Toa haraka wewe. Toa. Toa, toa haraka. Umi wewe. Haya, toa, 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 toa. Toa. Weka hapo. Sogeza kule. Sogeza mbali. Haya. Funga macho. Funga macho tufanye maombi, misalaba ina nguvu zaidi.
Baruti, nimekufuata tuondoke mpenzi, kwani ni siku nyingi sijakutana na wewe na nimekumisi sana.
Hapana Samira. Hatuwezi tukaenda wote Samira.
Hauna hicho kitu unachoingia. Baruti, nataka nikutoe kwenye ulimwengu huu, nikupeleke kwenye ulimwengu wetu, ulimwengu wa majini, ukutane na wazazi wangu, baba, mama, pamoja na ndugu zangu. Naomba nikubalie tuondoke mpenzi, nikubalie Baruti.
Kweli mke wangu, nimeamini. Power of cross, nguvu ya msalaba.
Umeamini eh?
Yes.
Imani yako ndio itakayokuponya.